Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameelezea wakazi wa Machakos kuhusu bajeti ambayo imekuwa ikikumbwa na mivutano katika bunge la kaunti na ambayo iliweza kupitishwa asilimia 50 ya bajeti hiyo siku ya Jumanne. Wavinya amefichua kuwa bajeti hiyo ilipitishwa ili kuwalipa wabunge mishahara na marupurupu yao, huku akisema kuwa kutopitishwa kwa bajeti ya kaunti hupelekea kaunti kukumbwa na matatizo kama kutolipa mishahara, madeni na kushindwa kuimarisha miundombinu katika sekta mbalimbali.
Today to provide clarity on the status of the financial year 2026-2027 budget. Ladies and gentlemen, yesterday, the 11th August 2026, the County Assembly, after a disruptive delay, decided to pass 50% of the total budget. The budget you passed yesterday was not done for the people of Machakos. You did it to deal with an inconvenience that you did it so that you can get your own salaries and allowances. It is important to note that the continued refusal to approve the budget poses risk to our county, including delays in paying staff salaries, settling statutory deduction, and maintaining essential public health and agriculture and municipal utilities. The artificial delay in budget processing has exposed the county to economic and illegal and legal liabilities where we have been unable to clear verified pending bills. In the County Assembly, you are elected by the people of Machakos. The problem is with the UDA allied. The UDA allied MCAs are the ones that are giving us problem in the County Assembly of Machakos.